Karibu, nimekuona.
Sina haja na karibu yako. Sasa hivi nimekuja kwa ajili yenu, yaani kwa ajili ya kisasi zaidi. Mara kwanza tulikuja, tulikuwa tupo serious sana na hili jambo. Tulikuja kufanya uchunguzi wa mazingira yenu. Sasa hivi nimerudi raundi hii kwa niaba ya kulipiza kisasi. Nitaanza na wewe, kisha nitamaliza na huyo mama mwenzio asiyokuwa na haya, mtu mzima kisheti. Sasa basi nataka uniambie pia mdogo wangu wa shule mmempeleka wapi? Maana toka nimerudi sijamuona. Na wewe ulikuwa unamwandama sana mdogo wangu. Yuko wapi?
Hivi wewe katoto, umepata wapi ujasiri wa kunikoromea mimi?
Yaani usikoromee wewe nani? Hizo ndevu zako zilizokuwa za mchongo hapo zinakutisha? Au zinakufanya ujione kwamba mwanaume katika wanaume? Osha rasi zako ndio uje kubishana na mtu kama mimi. Alafu wewe sio chochote kwangu.
Unanifahamu vizuri, lakini mimi utateseka sana kumtafuta mdogo wako. Sidhani kama utampata tena.
Na wewe utateseka sana mpaka utakaponitajia mdogo wangu yuko wapi. Sijui unaelewa?
Wewe utanipa mateso wewe?
Magumba, hivi unaitaka nafsi yako au unayapenda wewe maisha yako? Kama upo serious na mimi au kama upo serious na hii vita unaiweza. Unaiweza na huyo kikaragosi mwenzio.
Hata uje kwa njia ipi siwezi nikakwambia mdogo wako alipo.
Ili bifu ambayo mnataka kulianzisha, kama mtaweza kuliongoza na kulimaliza, liendelezeni vizuri na mlisizidi kulishindilia. La sivyo, naomba mjinusuru mapema tu na mniambie Ashley mmemweka wapi na yuko wapi. La sivyo mtawafanya kitu kibaya sana kwenye maisha yenu. Au unaniona mimi ni mdogo?
Hivi ninyi watoto mnajiona mmekuwa eh? Wazazi wenu waliowazaa tuliwakalisha chini, sembuse ninyi makinda. Sidhani kama hii ngoma itaisha.
Sasa utajua kama makinda au makanda. Subiri ujionee, sawa? Nataka tukutane vitani mkiwa mmejipanga kamilifu.
Mtoto mdogo tu bado unanuka maziwa ya mamako. Hamnifanyi lolote.
Mwamvita,
Abe.
unataka kwenda wapi?
Hapana, nilikuwa tunafanya mazoezi ya mguu, unanisumbua sumbua kwa ndani bado haujakaa sawa.
Inaonekana ulikuwa unataka kutoroka, lakini mbona hali yako bado haijatengamaa vizuri? Mimi ningekushauri tu, ningependa utulie kwanza, ujiangalie afya yako.
Natamani niende nikaangalia wazazi wangu kule nyumbani, sababu sijaonana nao muda mrefu, nimewakumbuka sana. Naomba mjaribu kunipa nafasi japo hata nikawaone.
Ina maana huniamini? Kwa kipindi chote nilichokaa na wewe hapa, bado huna imani na mimi? Hebu tulia Mwamvita, mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, nashukuru.
Hebu kaa hapo upumzike.
Kumbe umerudi tena eh? Vipi, ulikuwa wapi?
Kuhusu mimi kurudi haikuhusu. Hivi kwa nini ulimtongoza mdogo wangu? Naomba majibu yaliyokuwa sahihi na yenye uhakika zaidi.
Yaani ujue ilikuwaje? Mimi wewe sijamtongoza kwamba nilikuwa serious. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi baada ya kuona wewe haupo, nikawa najaribu kufanya mazoezi kwamba ili mradi swaga zangu zisije zikapotea. So unajua kuna ile mtu ili uwe mbunifu zaidi, unakuwa unatongoza wengi wengi ili uwe
Mazoezi ya kumtongoza mtu kwa mdogo wangu? Mchina, upo serious na maisha yako wewe? Unajitafutia nini kwangu? Unatakiwa ukumbuke na utambue kwamba mimi na tuna mahusiano.
Inakuwaje unaenda kumtongoza shemeji yako? Na unajua kabisa kwamba nakupenda na tunapendana. Unahangaika na kitu gani mchina?
Kwani mimi na tuna mahusiano kweli? Si tumeshakata jamani. Wewe ni nyoka, mimi ni mtu, hatuwezi kuhusiana kivyovyote vile. Hebu just imagine penzi la nyoka na mtu linaendana kweli?
Utake usitake, mimi na tuna mahusiano daima. Alafu mdogo wangu Ashley yuko wapi? Maana toka nimerudi sijamuona. Na wewe mara mwisho ndio ulikuwa naye na ulikuwa na approach. Nipe majibu yaliyokuwa sahihi sana mchina.
Hayupo. Yaani unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi tangu nimtongoze ile siku namfanyia mazoezi, sijawahi kumuona tena. Lakini kingine, jamani, wewe mahusiano gani haya ambayo mimi siyajui ya mimi na wewe? Kwa sababu tayari tumeshamaliza kwamba wewe udili na mambo yako na mimi ni dili na mambo yangu. Mambo ya wamama sitaki. Yaani sasa hivi imebaki tu kufanya mazoezi, ila swala la mapenzi mimi na nyoka sitaki.
Naomba unitafutie mdogo wangu sasa hivi kabla sijakubadilikia na kukulamba hadi kwenye unyayo wako. Maana mimi sio saizi yako kabisa. Sicheki na mtu kama wewe.
Yaani lengo lako ila inawezekana unanitafutia lawama ili niue. Kama unataka kuniua wewe sema tu, sio kwamba labda nitafutie lawama mdogo wako kwamba yuko wapi. Sasa mimi nadhani naweza nikamficha wapi? Au nitapeleka geto?
Kukuua mimi huwezi kunipangia nikijisikia hata sasa hivi.
Shemeji vipi?
Kwema shemeji, sijui huko utokapo.
Huko nilikotoka wazima kabisa, wako smart. Nasemaga Waswahili smart. Bali mpola gete. Sijui huko utokako wewe.
Shemeji, mimi nina amani zote. Kwanza shemeji, nishukuru kwa msaada wako ulionitendea. Maana sasa hivi nina amani kabisa na ndoa yangu.
Siniambie.
Shemeji, nashukuru sana.
Sawa shemeji, yenyewe ni mzuri, yenyewe ni nzuri, na hiyo ndo kazi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu, niseme hivyo, nisiseme mizimu yangu. Nitakosea, nitakuwa nimekufuru. Mwenyezi Mungu ndo kanipa hivyo kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Ila shemeji, nikudokeze kidogo kwa maono niliyoyaona. Sawa eh? Sawa, huko shwari. Ila kuna kitu kimoja tena kimeongezeka.
Kitu gani tu shemeji?
Kama zonge kamerudi.
Mazonge amerudi kufanya nini tena?
Tena tunatakiwa tukae kwa makini sana. Kamerudi na moto. Hii, yani sasa hivi kanasema ngoma ipasuke au mpiga ngoma akufe.
Lakini wewe si una dawa dhidi yao?
Ndio maana nilikuwa nakupa taarifa ujiandae. Ili ukiona umebadilika, wewe chukua ufunguo tu, washa tu. Washa tu pale nilipokuambia, washa tu. Na nipata kwa haraka sana.
Basi sawa shemeji.
Tuta ushemeji.
Sawa.
Tuli pamoja. Jaga kaya lulu.
Mdogo wako Shilei ameamua kumpa maumivu makali sana Mwavita. Saizi yupo kijiji cha jirani anapata matibabu. Lakini mimi naomba niwashauri kitu kimoja tu. Ili muwe huru katika maisha yenu, acheni swala kabisa la kumfuatilia Mama Huruma pamoja na Magumbe. Kwa sababu kisasi ambacho mnataka kukifanya kwake kimepita muda mrefu sana. Wala nyinyi hamwezi kutimiza hilo.
Kuhusu kuacha kisasi, sidhani kama itakuwa rahisi kwa upande wetu. Kwa sababu jambo lililotutoa huko kwetu na kutuleta huko ni kwa niaba ya kulipiza kisasi. Haijalishi imepita muda gani toka amefanya hayo maovu, lakini sisi kulipiza kisasi kupo pale pale. Na tutalipiza mpaka tuhakikishe tumewamaliza watu wote waliohusika katika hilo jambo.
Kuna jambo baya limeandaliwa dhidi yenu, na mnavyoendelea kulipiza kisasi ndivyo mnavyozidi kupotea.
Hata sisi pia tumeandalia kitu kibaya sana dhidi yao. Kwa watakapozidi kuendelea kutufuatilia, ndipo kitu kibaya zaidi kitawakuta wao. Na sidhani kama watakuwa salama hata hivyo.
Sawa, ila mimi nimekwambia kwa sababu nawahurumia kwenye hili. Yasije akawakuta mengine ikawa shida kwenu nyinyi.
Sisi Sidhani kama kutakuwa kuna umaana wa kunishauri mimi. Labda ungekaa chini na kujifikiria, pia ungejishauri wewe kuhusu maisha yako na wala sio mimi au sisi.
Shile yuko wapi?
Sijajua hata hivyo nilikuwa nimeondoka. Kwa leo nimerudi sijamkuta. Hapa nilipo namtafuta yeye. Vipi? Una shida naye?
Tafakari, kuna kitu kinaendelea dhidi yake, na mkiendelea kulipiza kisasi kitawakuta kitu kibaya sana.
Mwanangu, jamani. Jamani.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu mama.
Asante, pole.
Asante mama, nashukuru.
Umependeza mwanangu jana.
Karibu mama.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Kamenenepa kalikuwa kagonya sana. Namkaribisha mama yako tu, mimi baba yako hamna kunikaribisha.
Kafurahi kumuona mama tena.
Sasa unafurahi kumuona mama yake na kuacha kunikaribisha mimi.
Karibu mjomba.
Sawa ndio sasa.
Mwanangu, umenenepa lakini.
Asante mama, nashukuru.
Jamani, nilikumisi.
Na mimi pia mama.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijambo mama.
Kaka, yani mimi nimefurahi. Unajua nimefurahi? Nilikuwa sili sinywi maji. Mwanangu alikuwa ananiuma huyu.
Kamenenepa sana. Yaani wakati kanaokotwa ninakaona mara ya kwanza kalikuwa kamekondeana sana. Yaani kama sindano.
Yani kanenepa. Si unaona kuna miogo miogo hapa nini?
Kalili aloma nombe haha mpaka nitaka na matama.
Mjomba ongea Kiswahili bwana.
Nasema hivi unakula viazi sana mpaka mashavu yamenenepa. Yaani mpaka kumbuka na kutoa pini gete haliulu.
Mjomba na wewe.
Umeweka pini puani.
Yaani kaka nimefurahi sana.
Safi sana. Angu. Tuta dada kaka hema kana kako.